Kwa miaka mingi walizani kwamba akifanya kazi mbili, kazi ya Mungu na kazi ya binafsi, ni kama dhambi. Na tunapofanya kazi ya Mungu tunajitoa, huwa tutegemei mshahara. Tunapopata tunamshukuru Mungu. Sasa mtu anaweza kuwa katika maisha magumu akiogopa kufanya kazi ya Mungu na nyingine akidhani kwamba atatumikia mabwana wawili, lakini sivyo. Tunapanga ratiba. Iwapo unaweza ukapanga ratiba ya kuwa na kazi yako binafsi muda fulani na kazi ya Mungu muda fulani. Ndio, kuna makanisa mengine ni makubwa, huwezi kufanya, inakuwa sio rahisi, lakini Mungu amekupa uwezo wako. Wengine hata kwenye makanisa makubwa anaanzisha hata makampuni, makampuni yanasimamiwa na mameneja na nini, anakuwa na makampuni mbalimbali na bado anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Na nilisema hivyo kwa sababu ni mfano hai tunao katika Biblia. Tunaona wanafunzi wa Yesu wengine walikuwa wavuvi wa samaki, wengine walikuwa watengeneza mahema, unaona, lakini wanamtumikia Mungu na kufanya kazi hizo zote. Ndio maana hata leo mtu akifanya kazi ya Mungu na kufanya kazi yake binafsi si dhambi, bora tu ajue kubalance. Wakati unaupanga tu, kisha upanga tu unaweza ukafanya kazi mbalimbali. Kuna kazi ya ufugaji, kuna kazi za hata za kulima mashamba yana msimu, unalima kwa matrekta, unakuja unavuna kwa wakati fulani. Kwa hiyo na imesababisha watu wakae katika hali ngumu kwa sababu hawawezi, wanaona ni dhambi labda kutumika katika hali.
Swala la kubeba taifa haliko mikononi mwa viongozi wa taifa, kwa sababu haya ni mambo ya kiroho, yako kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa maana Mungu sasa amegawa ngazi mbili, amegawa ngazi ya watawala, ndio ule mfumo wa rais, toka ngazi ya rais mpaka kule kwa watendaji mpaka mabalozi wako kwa jinsi ya nje pamoja na majeshi yetu. Lakini swala la kiroho ambalo halionekani, Mungu aliweka utaratibu mikononi mwa makuhani. Kwa hiyo tunapoomba na kusimama pamoja, ndipo tunakuwa na dira nzuri juu ya taifa. Na tunapoombea wale viongozi, Mungu anaweka hekima na maarifa kwao. Yale maarifa yatasababisha taifa liendeshwe vizuri kwa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inapokosekana, kama mwanadamu hawezi akatosheleza peke yake kuongoza nchi nzima. Ile timu inakaa chini yake na ile hofu ya Mungu itamuongoza kufanya kwa busara, nchi itakaa vizuri na taifa litakaa na utulivu.
Leo tuna mahafali ya wanafunzi 30 ambao wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni wainjilisti. Wanamaliza kwa ngazi ya cheti tuna wanafunzi 6, kwa ngazi ya diploma tuna wanafunzi 5, na kwa ngazi ya degree, yani bachelor ya kwanza, bachelor degree, tuna wanafunzi 13, na kwa upande wa degree ya pili ama masters ama uzamili wanamaliza watu walio 6. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Wito wangu kwao ni kuwaombea wakafanya yale waliojifunza kwa miaka yote waliokuwa wanasoma. Lakini pili, hiki ni chuo kimefundisha mambo ya huduma ya utumishi, basi wakafanya utumishi uliotukuka. Na jambo la tatu ninasema siku zote, we are born to complete, not to compete. Tumezaliwa ili kuyakamilisha, sio kushindana. Basi wakiwa huko wakawe kioo cha jamii, sio kushindana kwa madhehebu, sio kushindana kwa ukabila na mambo mengine yote, wakasimame kama Bwana alivyotuita.
Watumishi wa Mungu tunahitaji kuwa waaminifu katika sekta mbalimbali. Amezungumza hata kwenye sekta ya fedha. Unahitaji kuwa mwaminifu kwa sababu fedha unayoingiza kwenye madhabahu ya Mungu sio ya kwako. Ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni kwa ajili ya yatima, wajane na mambo mengine. Na kama mtumishi wa Mungu lazima pia ujifunze kufanya maendeleo. Kwa hiyo mimi nimeichukua kwamba kwangu nitaitumia, ni fursa nitaitumia kuwa mwaminifu kwenye eneo la fedha, kwa sababu unahitaji kuwa ni taasisi, huduma ni taasisi.
Kuna mambo mengi natakiwa kufanya hapo. Natakiwa nifanye kitu kwenye jamii kupitia huduma, jamii jifunza, jamii ione, unatengeneza historia. Watu wengi wana majina sio kwa sababu tu ni wachungaji, sio kwa sababu tu ni wainjilisti, sio kwa sababu ni mitume na manabii. Kuna vitu wanafanya kwenye jamii vinavyowasaidia jamii, kwa sababu tupo ili tuisaidie jamii. Hatupo tu ili tunufaike, hatupo ili tuwe na fedha, tuwe na magari, hapana. Tupo tuujenge ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu Biblia inasema ni nguvu. Kwa hiyo kukuwa na kufanya kitu katika ulimwengu, ile ni nguvu, ule ni ufalme wa Mungu. Atasema mtumishi wa Mungu amekuwa mwaminifu, amefanya kitu cha kimungu. Unakuta watu wengi kile kitu kitawavuta. Kwa hiyo kwangu nimepokea yaliyopita ambayo maaskofu wamesema, kwa kweli nitafanyia kazi, na kwangu ni fursa. Na
Mimi kwa upande wangu, Bishop alivyoongea pale kwamba wanafunzi tusitegemee ajira za serikalini tu, tunaweza tukajiajiri. Pia unaweza ukawa umejiajiri kwenye mambo ya Mungu. Ajira zipo nyingi sana, ametukaribisha sana kwamba tuwe kwenye mambo ya Mungu. Yaani unaweza ukawa upo umeajiriwa serikalini, ukiajiriwa serikalini ukaenda tena kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu ina baraka.
Kwa leo tumejifunza mambo mengi ambayo ameweza kuelezea Bishop kwamba wanafunzi tusitegemee ajira tu za serikalini, bali hata ajira zinazotokana na Mungu, kwamba hata kama tukiajiriwa serikalini bado tunaweza kumtumikia Mungu. Kwa ametusisitiza sana, na kwa upande wetu tumeichukulia hilo jambo vizuri na tutalifanyia kazi.